Hi everyone, welcome to KIRATHI GIA CAROL KINYUGO MWAURA. Thank you so much for being my viewer. I'm so honored to have you. And today our interview is being conducted in English and Swahili because our guest will only be able to communicate in the two languages. And again, your request has been so high on how we can do this in Swahili or English. So I'm very honored today to do the interview in this language. So today we have a very, very humble lady who has decided to surprise us with a lot of inspiration. She has worked as a domestic worker for the last 20 years or even more, and she has achieved so much in this job. The reason I'm bringing her today is because I know I've been bringing stories of domestic workers from out of the country, but this lady has just worked here in the country, and what she has achieved is so much. She tells me that she has her driving license in her pocket. This driving license was acquired in her place of work. She used to drive her boss's children to school, pick them from school. She tells me that she has built her own house in Kitale. She bought the same land using this money that she has acquired as a domestic worker. At the same time, she has a house that she's paying for here in Nairobi. Imagine, she has done so much for herself. And she says this is not the end. She's going to quit this job only after becoming a landlady. Can you imagine? That is so inspirational. That's the lady we have today. And before we get into today's show, remember that KIRATHI GIA CAROL KINYUGO MWAURA has been sponsored by Brico Homes. And Brico Homes, we are calling you to buy your piece of land in Juja Masto, 50 by 100, going for a cash price of 1.3 million Kenya shillings. If you do not have that amount, we have allowed you to pay in a period of 9 months. All you need to do is book your plot with 100,000 Kenya shillings. For more information, call Brico Homes on 0721 077 077, or you can call me via my number, that is 0722 919062. My name is Carol Kinyugo Mwaura. Let's get into the show. So Margaret, how are you?
I'm fine, thank you.
I'm very excited to host you today.
Me too.
Mtu akikuona hapa atasema ni employer.
I'm a domestic worker.
Wow, Margaret, I can't wait to listen to all the things you've told me off camera.
Yes.
Thank you so much for coming here. Congratulations for the much that you have achieved in your job. And we call this segment This Is Me, kwa sababu tunajua This Is Me is a story where somebody says, ni mimi niko hapa sasa.
Okay.
Nimetembea hii safari na niko hapa, and I know your story is going to inspire many people. Thank you so much. So who is Margaret? Margaret, tell us where you were born, where you were raised, and a bit of your background in education.
My names are Margaret Ong'ayo. I was born in Western Bunyore area. Yeah. For now, I'm a woman of 50 years, the way you see me.
Wow. Yes.
And
You tell us the secret of looking young.
I have 3 kids. I had 3, but the first one just passed.
Okay.
For now, I have 2 girls.
Okay.
Yeah, the older one is married, and the young one is at grade 3 for now.
So sorry for that.
So I started working as a house girl after trying early marriage, of which I got pregnant when I was in Form 3.
Ukiwa tu Bunyore?
Yes, akiwa Bunyore.
Okay.
So ikabidi niwache shule. Juu my age, I was 17 years.
Oh, when you got your firstborn.
Yeah, haingeni allow kuendelea kukaa nyumbani because singejua kuwa hata na means ya kutafuta chakula, yani mapato ilikuwa shida. So nikadecide kukuja Nairobi, na kazi yenye nilikutana nayo ya kwanza ilikuwa kazi ya nyumba.
Kabla umetueleza, uliacha mtoto na nani nyumbani?
By that time nilikuwa na my parents. My mom was there, my dad had passed.
Okay.
So niliwacha mtoto wangu na mama yangu. Since I was the last born, my mom was happy to stay with my daughter because it was that the only kid in the house by that time.
Yes, asiachwe peke yake.
Yes.
Na mlikuwa wangapi ndio wewe uwe last born?
Yeah, in our family we were born 7, only 2 girls and 5 boys. Yes.
Okay, kwa hivyo hukuweza kumaliza form 4.
Sikuweza kumaliza form 4.
Uliona heri ukuje utafute kazi Nairobi.
Yeah, because nilikuwa na mtoto, mama hana pesa, na hatuwezi kaa Pale sisi wote.
Okay.
So ikabidi nimwachie mtoto nikuje kutafuta.
Okay.
So hapo ndio safari yangu ya kufanya kazi ilianza.
Yes. Kwa hivyo sasa nani alikueleza Nairobi utafika wapi? Kwa hii nyumba ndio kuna kazi. Wewe ulipataje hiyo kazi ya nyumba mara ya kwanza?
Okay, wakati wetu ilikuwa ukikuja kwa relative, hao watu wanaitwa watchman walikuwa supportive. So mahali wanaenda kufanya kazi, huko ndio walikuwa wanaitishwa kama uko na mtu uniletee.
Ehe.
So nakumbuka kazi yangu nilifanya high rise huko Kibera nikiwa nimepelekwa na askari of which alikuwa tu neighbor.
Okay.
So hapo ndio nilianza kufanya kazi na pesa kidogo sana ya chini. After that nikaendelea kujua vile unaweza pata ingine juu from there you'll meet friends na kuelezea mi nafanya mahali fulani, nafanyia pesa fulani. So unaanza pia kufocus kuchange to a nice paying job.
Hebu nieleze kabla tufike hapa kwa training ambayo uliweza kufanya. Turudi hapa kwa kazi yako ya kwanza. Pengine it's your first job, hujai pengine patana na maybe certain machines in the house, pengine hujai lea mtoto mwingine isipokuwa ile wako uliacha nyumbani. What was your experience in your first house?
Mostly by that time the houses had no these big machines. Maybe what I made first, the cooker. And that one you are just shown by one day, the second uko.
Yes, unajua.
Yeah. Alafu mambo na mtoto, kila mzazi ako na ulezi wa mtoto wake. So ulikuwa anakuelezea hata chakula vile anataka alishwe, ni chakula fulani, the time and such things.
Haya, ulifanya kwa nyumba ngapi kabla hujafika kufanya sasa training, ujue ya kwamba hii inaweza kuwa job professional like any other?
I worked like 2 years in like five different houses because nilikuwa sijaichukulia kama kazi.
Kwa nini?
Nilikuwa sina ile uvumilivu. Unajua kama mtu mzima kuna ile kitu unaona tu hii ni kidogo naweza vumilia na nifanye kazi. So niliweza kufanya kama kwa nyumba tano nikiwacha nikiwacha, but nilikuwa chonjo sana nisiwache kazi kama sina ingine because nilijua wananihitaji nyumbani, msaada wangu wa pesa.
Yes.
So nilikuwa nauliza kazi kama niko hapa, na wakati huo ungeacha kama mwisho wa mwezi juu ungeuliza mshahara, wanajua unataka kwenda.
Yes.
So afadhali uachane na ile salary uende kwingine. So wakati huo tulikuwa tunapoteza tu mshahara yetu, si kama wakati huu mwingine.
Ukweli. Juu ukisema unaenda ama uanze kuonyesha dalili, hautalipwa.
Hautalipwa. Yeah. Na labda ile unataka kwenda, wanataka uingie tarehe 1 na huyu anataka kulipe tarehe 8, so hutangojea.
Pengine ni changamoto zipi ulipatana nazo kabla hujatoka kwa hizo nyumba tano?
Changamoto wakati huo ilikuwa overworked and underpaid. Yeah, na some mistreatments ya hapa na pale, hata matusi ilikuwa. So ilikuwa ngumu kwangu until nilipokutana na hii shule ambayo ina train house girl na kuwabadilishia maisha. Yes.
Nani alikueleza ya kwamba kuna pahali unaweza fanyiwa training so that now this job becomes professional?
Okay, nilikuwa nimeenda kwa Bureau Westland kutafuta kazi. So nikakutana na msichana hapo, ndiye akaniambia kuna mahali wanatafutia watu kazi but you have to be trained first. So akaniuliza uko na fare tuende, nikamwambia ndio. Ndio tukaenda kwa Edith, nikaelezewa unafaa usome for one month
Edith sasa ni mwenye hiyo center.
mwenye hiyo shule.
Okay.
Okay. So tulipoenda pale nikaelezewa vile program inafanyika. By that time ulikuwa ulipe school fees ya 3000 na pia wewe ukipelekwa kazi unaanzia salary ya 3000.
Yes.
So wakati huo nikianza kazi nilianza na mshahara ya 3,000. Na hiyo mtu angeona ni kidogo, lakini kwangu haikuwa kidogo because kwa kila pesa usipokuwa na mpangilio, hata ukuwe na mingi hutafaulu.
Sasa hii 3000 ni before training ama after training?
After training unapelekwa kazi, mwenyewe anakutafutia kazi.
After training. Okay. Okay.
So hiyo kazi ilikuwa na fixed salary, unaanzia 3000 2003.
Yes. That was back in the year 2000 and? Ah, hiyo ilikuwa kama 30,000.
So ile kitu nilifanya, kitu ya kwanza inakuja kwa akili yangu, kwa hiyo pesa ukuwe na saving. So nilikuwa na save 1,000.
1,000 natuma nyumbani, 1,000 inabaki nayo ndio ninunue nguo.
Wow.
By that time nikikumbuka nilikuwa naendea line saba huko Kibera, unaendea kiatu ya 100, unaendelea top ya 5 bob na skati ya 20, na una mix and match na unaonekana ya uko sawa.
Airtime. Unang'ara. Margaret, kuna pahali hujatueleza hii training ilikuwa nini? Mlifanya nini na nini? Mlisoma nini kwa hiyo training? Na ilikuwa kwa muda unatoshana vipi?
Okay, generally it was a domestic training whereby you do laundry, cookery, housekeeping and child care. Yeah.
Unaonyesha vile unafaa kuosha mtoto, kumlalisha, akikula chakula vile utame.
Unaosha mtoto, unamlalisha, unamweka hapa abap, vitu kama hizo, alafu chakula, hata kutengeneza menu, vile unaweza badilishia watu chakula wasiishi tu kama sisi Waluhya waishi kwa ugali.
Oh.
At least wekeko ndani kachapati na mchele, kitu kama hiyo ya naingoho.
Na ingoho.
So hizo vitu ndio tulifunzwa, lakini mahali nimefika nimeendelea kuziongeza masomo tofauti tofauti.
Yes.
Haimaanishi hata ndio unaona watu mtu ni mwalimu na still bado anasoma kwa laptop or anakifunga shule anaenda tena kusoma.
Yes.
So pia hii kazi ya nyumba iko tu hivyo, iko na zile steps unafaa upande pole pole.
Okay.
Yeah.
Sasa Margaret, after umefanya kazi kwa hii nyumba ya 3000, umesave 1000 umebaki nayo, ingine umetuma nyumbani, hiyo ingine nayo?
Ingine sasa ni na save 1,000 natuma nyumbani, 1,000 nabaki na 1,000 shopping yangu sasa.
Yes. Ah, okay. Ehe, yes. Okay. After umefanya kazi hapo ulienda wapi?
So after that nilimanage kupata nafasi ya kuingia kwa hawa watu weupe. Hapo nikaanza maisha yangu ikabadilika.
Kwa wazungu.
Na still nilikuwa napitia tu kwa huyu mkubwa wangu ambayo ni CEO wangu, Madam Edith.
Okay.
Ni yeye pia alikuwa anatafuta hiyo kazi na unapelekwa interview. So interview ni wewe mwenyewe utajitetea ya salary yenye unataka, ukishaelezewa kazi yenye unafaa ufanye, off na kila kitu.
So ni contract utasign kabla hujaingia kwa hiyo kazi?
Mlikuwa mnaelewana na mdosi, mna sign contract whereby hapo ni mabadiliko na mfanyikazi unaanza kupata haki zako, sababu kwa contract ni kitu mtakubaliana, mtakubaliana salary, mtakubaliana off, leave, vitu kama hizo.
Wow.
So una sign contract. Kwa kusign contract pia inamaanisha siwezi kimbia kazi ovyo ovyo vile nilikuwa nakimbia before, na salary yangu haiwezi kataliwa. Nikimwambia hivi nataka kazi, kama contract yetu ilisema one month notice, niwe nimepeana. So nikipeana, anajua tu nafaa niondoke next month na pesa zangu anilipe. Pia contract inaongelea maneno ya service. Useme umefanya pale like 10 years, kuna service, the current salary, kuna percent yenye wanatoa ndani ile kulingana na vile mtaelewana, alafu account those 10 years. Hiyo mwezi yenye mnaachana naye wakupee hiyo salary na ukupee leave ya hiyo mwaka.
Wow.
Hiyo ni in terms of money sasa.
Wow. Margaret, kwa sababu tunataka utueleze umeweza aje kufanya kazi for more than 20 years ya nyumba, hujachoka na umeweza kugain so much from these jobs, eh? Tunataka utueleze house to house, your experience, your gains and your everything. Tuanzie hii nyumba ya kwanza. Hapa umeajiriwa na mzungu. Kazi yako ilikuwa ipi? Ulikaa for how long? Na what are some of the gains? Let's begin by umefika huko, umepewa contract yako. Kazi yako ilikuwa gani?
Kazi yangu mostly ilikuwa kudeal na mtoto. So ni kujua mtoto amekula. Kitu ya kwanza unapewa program na mdosi. Kwa sababu hizi nyumba hata ufanye 100 houses, there are 101 mpaka upewe instructions za hiyo nyumba.
Yes.
I mean hazikuangi same. Kuna chakula tofauti, kuna masaa ya kukula tofauti, kuna masaa ya mtoto kulala. So ile kitu saa ile tunaongelea contract, hapo ndio unapewa hiyo mpangilio ya kazi. Na unaweza kuifuata. Kitu ya maana ni respect, hard working na pia maombi. Yeah.
Hiyo nyumba ulikaa kwa muda mgani?
Kitu moja kwa wazungu hawakuwangi permanent hapa Kenya. Ni wachache sana wako permanent.
Okay.
So hapo alikuwa mtu wa kuenda. So nilikaa naye 3 years, my first mzungu.
Alipoenda sasa, ikawa kuna mwingine ameniona nikiwa hapo na amependa.
Mhm.
Saida anataka tu kuenda, unaanza tu kusema nataka Margaret, nataka Margaret.
Mhm.
So mi namwambia unisaidie kutafuta rafiki mzuri.
Mhm. Mhm.
Kukawa na next jirani, alikuwa msichana mzungu hajaolewa, naye akawa anapanga kuolewa.
Mhm. Mhm.
Akakuja akasema, mimi napanga kuolewa na nikizaa mtoto nataka Margaret anilelee mtoto wangu.
Ehe. Wow.
So akanichukua from there, tukaanza kufanya kazi na yeye, na akiwa anaishi na huyo boyfriend wake, wakafanya harusi tukiwa pamoja na wakaanza kupata watoto
Mhm. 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 Ukiwa tu hapo.
nikiwa tu hapo.
Wow.
So nimekaa nao 10 years, ndio wameenda pia wakani hand over kwa hii familia yenye niko nayo sasa.
Mhm. Mhm. Mhm.
Nimemaliza nao mwaka.
Mhm. Sasa tunataka turudi kwa hii familia ya pili. Umekaa na wao for 10 years. Ulianzana na mwenye amekuajiri akiwa msichana hadi time ilifika wanaenda kwa country yao, na umesema ya kwamba walipata watoto. Ebu tu.
Hawajaenda exactly kwa country yao, wameenda kikazi UK.
Oh, okay. Wameenda UK.
Yeah.
Okay. Tueleze kumechange sasa, hamkai tu na yeye, pengine ulikuwa unafua tu nguo zake, unapika chakula yake hivyo. Sasa kumebadilika, kumepata bwana na watoto. So did your salary change and what were your new terms in that house?
Salary normally huwa inabadilika kwa mwaka. Kuna na ndio nimekwambia hapo, huwa tunatumia tu Mungu. Huwezi enda tu kwa mdosi kumharasa kuongeze salary, unaona?
Mhm, mhm,
So unasema tu wenyewe Mungu apitie ndani wakuongeze.
mhm, mhm,
So hao walikuwa watu wazuri sana, sikuwa nauliza, kila mwaka wanaongeza wenyewe.
mhm. Tuambie some of the gains you got from that home.
Sa nilipata experience mzuri na pia faida, sababu nilikuwa nimefanya driving lakini sikuwa nimewahi kalia gari hivi mwenyewe niondoke nayo.
Ulifanyia driving wapi? Uko tu kama umeajiriwa?
Hapana, nilifanya nikiwa kwa bosi mwingine wa kitambo, nilichukua tu off 2 weeks Mwafrika.
Aha, aha. Huyu mwenye alikuwa mzungu ama mwingine? Mwafrika?
Kabla niingie kwa wazungu I had driving license.
Ehe. Tueleze hata hii driving ulifanya aje? Ulisave pesa ama turudi nyuma tena tuende hapo pahali ulifanya driving.
Hapo ndio nimesema kwa kila kazi saving ni lazima. So wakati nilitaka kufanya driving nilikuwa na pesa.
Mhm,
Ile kitu niliomba ni ruhusa ya off ya 2 weeks.
mhm,
Na wakati huo driving school ilikuanga 14 lessons, of which labda singe 15 ndio uende kwa mtihani.
mhm, mhm,
So nilijipanga hivi, kachukua lesson mbili kwa siku. Morning hours, one lesson, na break for lunch, another lesson.
mhm,
So nikakamilisha within those 2 weeks na nikafanya mtihani, nikapata license.
mhm.
So what I used to do ni kuenda hizi mazoezi za barabara, unalipa tu 100 unasongesha gari kufika pale.
Aha. Na uko unafanya hivyo ukiwa off?
Nikiwa off. Na unajua bado uko instructed na instructor wao ako na break yake, we uko na yako. So still ujiamini.
Yes. Mhm,
So wakati nilipata hawa wadosi na wakapata watoto, ndio wakanunua gari, ikaitwa gari ya Margaret yenye mi nitatumia.
mhm. Yako sasa.
So nikienda
Yeah, kwa hii nyumba ya pili. Hii ya 10 years sasa ndio.
mzungu, ya mzungu wa pili sasa.
Yes. Aha.
So nikaanza kufanya kazi kama driver pia, na still mshahara inaongezeka.
Uko kwa hiyo nyumba?
Si nilikuwa nimefanya pia ka introduction kwa mzungu food huko Nanyuki.
Aha. Yes.
So nikawa naweza pika, naweza maintain house, lakini wakati watoto walizaliwa wakaandika cleaner.
Mhm.
So mi kazi yangu ikabaki ni watoto na kudrive na kupika.
Mhm. Mhm.
So in the morning si watoto wameenda shule, mi nitapika chakula.
Mhm.
Nikishapika chakula, walikuwa wameniambia usiwahi drive na uniform. Mi nafanyanga kazi yangu na uniform, napenda sana kabisa.
All through.
So hata sometimes nikichange hawanijuangi.
Uh-huh. Eh.
So alisema usiwahi drive na uniform. So ikifika saa 6:30 mi nimeenda kuoga, nimechange tu nguo yangu ya kawaida, nachukua gari naenda kuleta watoto shule.
Wow, you mean your employer amekutrust na gari yake na unaweza kimbia shule, upeleke watoto, urudi upark gari, masaa ya kutoka shule unachukua gari tena unaenda na unarudi.
Yes, that's my former mwenye tumewachana naye tu one year ago.
Uh-huh.
Yeah. So hiyo ndio kazi nilikuwa ninafanya.
Wow. Uh-huh.
So nikaona usikuingie tu kazi ya nyumba ukae mahali pale pale, kuna kupanda.
Uh-huh. Mhm.
So kabla niende hiyo introduction ya wazungu food, si kujua I can follow the recipe.
Mhm. Mhm.
Lakini wakati tulifanya pale, nikaona kumbe ni kusoma tu, kitu ya maana ni you understand the ingredients.
Mhm.
Yeah.
Employer wako ndiye alikupeleka usome recipe ya food ya wazungu.
Yeye ndiye alinilipia na akanipeleka. Yeah.
Uh-huh. Uh-huh.
Juu mtoto wake alipenda chakula yetu ya Waafrika.
Uh-huh. Uh-huh.
So akaniambia unaweza pika.
Akaingia kwa laptop, ana download recipe yenye anataka, ana print, ananipea. Ananiambia enda through mahali unaona uwezi uniambie.
Yes.
So tunaenda tuna discuss na yeye. Ninaenda shopping mwenyewe kununua kitu, kila kitu yenye nataka.
Unatumia tu ile gari bado?
Hiyo si ya gari, ile penye nilifundishwa upishi hiyo haikuwa kwa gari.
Okay. Oh, ni ingine sasa ya kwanza kabla ukuje huku.
Ya kwanza. Sasa nikishakuja, unajua ile kitu unafanya kama huiamini, unafanya kabisa keen. Kama unasema 2 spoons ya salt, unapima hivyo. Na unajua alikuanga na mpishi wa once per week.
Eh.
Alikuja akasema siku moja amejaribu recipe moja new, akanipea na akapea professional mpishi. Akaniambia I'm perfect.
Wow.
Juu ule unajua yeye ameamini anaweza fanya anything.
That's nice. Yes.
So anafanya tu from the scratch, hata follow hiyo nini. Na mimi nitaenda kama wanasema vijiko mbili nipime exactly mbili.
Unapima hiyo mbili. Eh.
So from there nikajua I can cook.
Sasa hebu tuambie some of the types of foods unaweza pika za nini chakula yao.
Tuseme hao watu wote wako na chakula tofauti. Ndio maana ukiingia pale ile kitu yenye unaweza pikia watu wote kwa nyumba zote, tuseme kama pasta na mincemeat and then unatengeneza vegetable.
Yes.
So for the first time kama mdosi ni ule hayuko complicated, anakwambianga tuwekee tu anything kwa meza.
Yes.
So wewe utaenda kwa freezer uone ni kuku iko ni nini. Tuseme kama una kuku mzima unataka kuroast, you just marinate, unaweka kwa oven, alafu una roast potatoes na utatengeneza kasaladi pale.
We.
Hiyo ni chakula tayari. So hizo zingine wenyewe watakupea, na saa hii kuna YouTube.
Yes, ni chakula.
Unaenda unafungua YouTube. Saa zingine unapewa nini wifi.
Unajifunza.
So saa ile uko free unachukua zenye unaona ziko sawa. Saa zingine ukiona ingredients ziko complicated unawachana nayo. Na kuna zile hata unaweza avoid one or two ingredients na ikue sawa.
Relationship yako na watoto kwa hii nyumba ilikuwaje? We ndio pengine unawatayarisha kwenda shule asubuhi, we ndio unaenda na wao, unawachukua wanakupata nyumbani, as in mnarudi na wao nyumbani, mnakaa na wao kabla wazazi warudi. What was your relationship with them?
Kitu ya kwanza, watoto tukiwa tunafanya kazi ya watoto, inatakanga discipline. Na discipline haimaanishi uchape mtoto wa mwenyewe. Hapana, mnakaa chini na wazazi, wanakuambia watoto wetu tunataka wakue hivi, wakue hivi. Kama ni wale wa kutaka kunywa juice before chakula na mama amekataa, you have just to say no. Na unamwambia si say no because I'm just mean. Kuna sababu tumbo itajaa na hutakuwa umeshiba.
Yes.
So hawa watoto wenye walizaliwa nikiwa nao, si nimekuwa naye from day one.
Yes.
So ameniona amekuwa nikiwa kwa akili yake. Tukikaa na wazazi mambo ya discipline, kama ni ile ujeuri, unamwambia kwa naughty step, naughty room. Na hawa walikuwa watoto wazuri sana. So najua saa ile utamweka pale, utamwambia tunaenda kucheza na wewe utabaki pale juu umekuwa mjeuri.
Yes.
Atakuomba tafadhali. Juu kwa hiyo nyumba kulikuwa na sheria. Please, I'm sorry, thank you. Tulikuwa naita magic word.
Wow. Yes.
Hata akikuitisha maji kama hii, mzazi asikia akimwambia Margaret, I want water. Anaambiwa magic word please. Nasikia anamwambia please Margaret, I want water.
Wow. You feel respected, eh?
Yes.
Yes.
So nilisikia kama niko sawa, kwa sababu ukifanya pia na ile familia yenye inaonyesha mtoto mfanyikazi ni mtu ovyo, pia unasikianga uko na huzuni mahali fulani na hutakuwa free na ile kazi. So wakati ilifika wakianza kwenda shule wanapeleka watoto, mi naenda kuwachukua. Kuna wakati hata walikuwa wanachukuliwa different times, naenda nachukua wa saa 6:30 narudi naye nyumbani, anakuja analala kidogo, ikifika saa 9 tena naenda naye kwa gari, jukuwa na seats mbili, naenda kuchukua ule mwingine. So uhusiano wangu nao obviously ilikuwa kitu mzuri, kwa sababu saa ile kitu anafanya kitu mbaya utamuonya 1 2 3, unamwambia mara ya tatu, ninaambia baba ama ninaambia mama. Na since wanajua wazazi na mimi tunaenda njia moja, wanakuambia please don't tell them.
Yes.
I've stopped.
Kulikuwa na watoto wangapi huko?
Wawili wasichana.
Ehe. Wow. Nikuulize aje, najua kuna mtu anaweza taka afanye kitu mbaya kwa barabara, lakini pengine ushaishikwa na polisi ukiwa na hiyo gari ama hujabeba license. Has anything ever happened to you ukiwa huko na hiyo gari?
Just once nikiwa naenda, juu alikuwa anasoma hapo German school, nikastopishwa na hao Polisi wa Kikiri just kuangalia license, lakini nilipowaonyesha hawakuwa na kitu ingine yenye walifanya, wakaniambia tu niende. Yeah.
Haya, ukiwa kwa hiyo nyumba, you've said it's for 10 years, si ndio?
Yeah.
Pengine ulikuwa unapata muda wa kupewa off day, time yako ya kupumzika, and what did you do with your time? Tell us about your working hours.
Obvious nilikuwa naishi pale, but kuna working hours so that whereby ukishamaliza kazi yako hata wakupata umekaa pale na si time ya job, hakuna mtu atakuuliza. Hata ukitaka kutoka nje kutembea kusalimia mtu hakuna shida. Na hiyo kazi ilikuwa mzuri sana, kama mmeelewana working hours ni hivi. Hata usiku mtoto agonjeke sikuwahi amshwa, nitaambiwa tu asubuhi fulani alikuwa mgonjwa, tukaenda hospitali tukarudi. So hao wazazi pia walikuwa hard working kwa watoto wao, because unajua pia tunakuanga na shida ya kuamsha mtoto akienda shule. Hiyo part walikuwa na play wenyewe. Juu wakiamsha wenyewe hawataleta shida.
Yes.
Wewe saa ile utamwamsha ndio anajifunika nataka kulala. So wewe unaingilia kati, saa ile unakuja kuwasaidia nguo nini nini, wanavaa. Wakivaa parents wanaingia kwa bafu nao pia kujitayarisha juu wanaenda kazi, na mimi nateremka chini kulisha watoto breakfast.
Okay. Siku yako ilikuwa inaanza saa ngapi?
Siku yangu ilikuwa inaanza 7 in the morning.
7. I thought you'd say at 5.
Yeah, we really 7, alafu kufunga ni 6. Kwa sababu hiyo 6 lazima wakuje nyumbani after shule, uwapeleke waoge, na usiwalipata umepika, ukuje uachie.
Ulikuwa unapika mapema hivyo?
Inapika mapema juu saa ile wako shule.
Yes.
Sitaki kuinterfere kuwaangalia na kupika.
Wow.
Yeah, so saa ile ni kuwarm tu na watoto wanakula. So immediately one of the parents anakuja, mimi ninatoka
Unatoka unaenda kwa SQ yako?
kwa SQ.
Are you for real? Saa hizo umeosha hadi vyombo, umefanya kila kitu na watoto wamekula.
Nimemaliza kila kitu. Na zenye watakulia kama nimeenda hawakuwa na issues, nalala. Taosha asubuhi ya.
Unaziraukia. Tell us what's the secret, Margaret, of kuweza kuishi vizuri na one, watoto na two, employer.
Watoto kila wakati wanatakanga kuonyeshwa upendo na watakangi kulazimishwa unless uexplain ni kwa nini unamwambia hiyo kitu. Najua mtoto anapenda kucheza kwa mvua. Huwezi kumwambia tu usiende kwa mvua. Unamwambia sababu. Unajua hao wengi walikuwanga funny, saa zingine ukimwambia utakuwa wet anakuambia nitavaa boots na niende na umbrella.
Sitanyeshewa.
Namwambia hata hivyo unaweza pata homa. So si vizuri, wewe chezea ndani ya nyumba. So ile kitu ilikuwa kwa vile hawa wazazi ni watu ambao walikuwa wataka kuwe na watoto wazuri. Hata akisikia ukibishana nayo hiyo, hata ingilia ama aseme wacha tu leo wacheze. Anawaambia tu hakuna haja muende kwa mvua. So uhusiano wangu na watoto, kitu ya kwanza unafaa kuwe mzuri. Juu because hii kazi yetu mtoto akikukataa tayari huna kazi. Juu hata anaweza piga nduru aseme sitaki, sitaki fulani, unaweza kosa kazi.
Mtoto ndiye boss.
So kitu ya kwanza ni uhusiano. Na ukiona kuna kitu anataka kufanya na si mzuri, sasa hiyo unapelekanga kwa wazazi. Wazazi watakuja hapo. Kama wale atamwambia ukisikia huyu amesema ni mtu mzima. So jana anasema iko right. So hapo ni uhusiano unatengeneza kwanza kwa mtoto, ndio pia ukuje kwa wadosi. Wadosi nao wanatakanga kazi perfect. Wanataka kama watoto wao wanasema wakule saa fulani, wahakikishe wamekula hiyo saa. Kama wanataka waoge saa fulani, wahakikishe wameoga hiyo saa. So wazazi ile kitu wanaangalia pia kwako ni hard work na pia discipline.
Yes.
Kuna hata mahali pia wanaweza kuongelesha ile yenye hutaki, lakini unafaa uvumilie, labda waliongea wakiwa na hasira, mpaka saa ile utaangalia mood zao zikiwa mzuri.
Nikuulize, umefanya vizuri kutaja hivyo. I'm sure for 10 years hakuwezi kosa ati pengine siku moja ulihisi ni kama umekosewa ama wao walihisi umewakosea. How do you deal with differences when it comes to wewe na employer wako?
That's why nimesema lazima uangalie moods zao. Unajua huwezi kuenda kutaka kumwelezea kitu ukiona labda hiyo saa yenye anagombana, labda tuseme hata ni glasi imevunjika na anakwambia glasi ni pesa mingi nini nini. Hata utanyamaza umwambie I'm sorry, I'm sorry, I'm sorry huwa ina work, huwa inawarudisha chini. So saa ile utaona wakiwa sawa, utamkumbusha mama fulani, ile siku nilikukosea. Hata kama nilisema I'm sorry, narudia tu kukuambia si kumaanisha, it was just an accident.
Wow.
Na ninaomba sometimes hata unamwambia kama hiyo kitu inaweza patikana mahali, Akate salary yako anunue ili asikie ametulia. Nakwambia accident ni accident. So hiyo story inaisha hivyo, lazima uangalie moods zake.
Over the weekend ulikuwa unafanya kazi ama contract yako ilikuwa inasemaje?
Sasa nilikuwa nafanya Saturday ya half day na kulikuwa na reliever. Juu labda hiyo Saturday nataka kutoka hiyo half. Unajua Saturday nao waliwork up to Friday. Nao wamelala mpaka late na labda mama nataka kwenda saloon. So kukawa na reliever, mi nikitoka na kuna ule mwingine ataingia.
Oh, ataingia over the weekend.
Wa kufanya tu kazi ya kuangalia watoto na afanye Sunday. Unaona? So mimi nipate off yangu kawaida, at least niende nipumzike.
Saturday half day and Sunday.
Yeah, Sunday na nirudi Monday.
Unaruhusiwa kwenda ulale nje.
Yes.
Wow.
Wanajua niko na watoto, niko na mambo za kufanya. Na mimi ni mtu mzima, niko na shughuli zangu.
Ukweli, watoto wako wako huku Nairobi ama?
Watoto mmoja ndio niko naye hapa Nairobi.
So ukipata hiyo ruhusa unaenda unamwangalia na wow, that's very interesting.
Yeah, ninakaa na mtoto wangu. Yes. Hata sometimes kutembea naye mahali hivyo.
Ulikuwa umeniambia pia contract yako inaruhusu unapewa leave kwa mwaka.
Yeah.
Siku ngapi?
21 working days.
Hivyo mfululizo tu.
So yeah, si wote wanakubali mfululizo, wanasemanga we can do without you in this house. So unaweza chukuanga week. Tuseme wakati wa Easter. So unaona ile mbio ya Easter. So unaweza enda Easter na urudi after Easter na one week.
We? Hey.
Alafu December pia ujisparie some hivyo hivyo.
Nataka. Wow.
Tuseme labda pia uko na emergency matanga, si lazima tuende matanga.
Lazima.
So hapo pia inamaanisha ile siku natumia ni part of your leave.
Kabla tuende break, Margaret, would you say that training for this job na ukajua ya kwamba this is a job that should be respected like any other, would you say ndio ilisaidia wewe kuweza kuji express, negotiate your terms and everything? Would you say that is what became a breakthrough kwa hii kazi?
Training imekuwa ya maana kwangu. Sababu wakati nilikuwa sija train, kitu ya kwanza nilikuwa muoga sana. Hata chenye ninaona ninafinywa, siwezi ongea. Lakini hii training unajua pia your rights. Ukishajua rights zako, uko na uwezo wa kuongea. Haimaanishi ukuwe mjeuri, tafuta ile njia utamwelezea mdosi wako. Kama tuseme anakunyima hata off. Unajua kufanya kazi wiki mzima na hujapumzika, na pia uko na family issues pia ziko kwa akili yako zenye unahitaji time uende kuzisolve.
Yes.
Kama hujasolve hizo issue, hata kazi huwezi fanya na amani. So hapo ndio unaona leave ama off inapea mtu amani na nguvu ya kufanya kazi kwa muda mrefu. Juu hata ikikuja mingi mingi, unajuanga hata nikikukuja kuna siku nitapumzika.
Yes. Wow. Margaret, nataka tukirudi utueleze saa hizi unafanya kazi wapi? Bado najua yes ni kazi ya nyumba, utatueleza vile iko after hiyo 10 years venye mliachana na huo mwingine akaenda UK. Pia utatuambia umeweza kujenga nyumba yako na ukanunua hadi land. Pia utatueleza kuna hii Bunyore Ladies. Just tell us what you do as a chama and ladies and what you have achieved so far. And you do all this bado ukiwa kwa kazi yako. So tunataka utueleze zaidi so that at least we understand and just to inspire someone else who's doing this kind of work. Asante sana Margaret so far.
Asante.
We take a short break na ukumbuke Brico Homes nĩ maragwĩtĩra mĩgũnda ya 1.3 million Kenya shillings, nĩyo ya 50 by 100 kũrĩa mwena wa Juja Masto. Ririkana payment plan nĩ ya ihinda rĩa mĩeri 9 angĩkorwo ndũrĩ na mbeca kĩmanjĩka cia gũkorwo ũkĩrĩha mĩgũnda ĩno. Ririkana bado twĩna project ĩretwo Blue Sky Gardens ĩrĩ mwena wa Juja Farm, na tũrenda ũgũre mĩgũnda ĩno tondũ nĩ mĩgũnda ĩrĩ kũndũ gũthaka. Ndĩrathiĩte kuona ndĩrakuonia atĩ nginya kũrĩ andũ mambĩrĩirie gwaka arĩa magũrĩte kũu, na nĩ mũgũnda ũirigĩtwo wega, na mĩgũnda ĩno nĩ ya 40 by 18 na ĩrendio na thogora wa ciringi 600,000. Na ũtarĩ na mbeca icio kĩmanjĩka kũu nakuo ũraheo ihinda rĩa mĩeri 6 nĩgetha ũrĩhe. Ũngĩenda kwaranĩria na Brico Homes hũrĩra Pauline kũhĩtũkĩra 0721 077 077. Ũngĩkorwo nĩ ũkwenda kwaranĩria na niĩ no ũhũre kũhĩtũkĩra 0722 919062. Tũgĩcokereria twathiĩ na mbere gũthikĩrĩria rũgano rwa Margaret.
Asante sana, tumerudi kwa part 2. We continue listening to Margaret's story. Margaret, thank you so much. Tunataka sasa utueleze kwa hiyo nyumba yenye ulikuwa for 10 years, umetueleza ya kwamba you got the opportunity to practice your driving classes and lessons and experience and your skills. Pahali ulikuwa unapeleka watoto na unarudi. For 10 years, I am sure Margaret ulisave, eh?
Yes.
Utaitikia kutuguzia mshahara iko aje, Margaret, tu? Hata kama utatuambia the mshahara.
Okay, si vizuri kuambia watu figure ya mshahara wangu, but ninashukuru Mungu mahali nimefika.
Yes.
I'm just the same with the lady working in the office.
Wow.
Yes, because I can do what they can do.
Eh? Yes.
As a single lady, I managed to buy my own plot na nikajenga. Sai Kitale.
Ulinunua wapi huko?
Saa hii nikiwa hapa, nikikwambia tuende kwangu, hakuna mtu atakuuliza swali, tutakuwa kwangu.
Yes.
So ile kitu naambia most of the ladies wenye wanafanya kazi ya nyumba ni wale wamewahi kuwa katika ndoa na ikawaletea shida na wakaamua kusimama peke yao. So katika ile hali ya kusimama peke yao, wakuwe tu na bidii na wa make tofauti kupitia kwa hii kazi ya nyumba, isiwe tu ni kazi ovyo, ni kazi kama zile kazi zingine. Bora tu uwe na mpangilio wa pesa zako, unaweza save kidogo kidogo. Okay, kuna vyama wamama hufanya. Tukiwa na chama moja, mi mwenyewe natoka Bunyore na tukajenga chama inaitwa Bunyore Ladies.
Okay.
Bunyore Ladies mostly ni ladies wenye wanafanya hizi kazi za nyumba, na tukakuja pamoja. Kitu yenye siwezi fanya peke yangu, tukiweka minds pamoja tunaweza fanya sisi wote. So tukaweza kupurchase plot mahali hiyo side tu za Kitale, a place called Lumakanda.
Wow.
So tunajaribu vile tunaweza jenga pale ya rental mostly, sababu kuna mtu alitoka kwa ndoa, sahi hatakikani kwao, hatakikani kwa kina bwana, so hana mahali pa kwenda.
Rentals or something. Yes.
In case you get a room there, utaita home or unakuwa unarendisha ukichukua pesa zako.
Yes.
So kwa wale wanawake wote wenye waliingia Bunyore Ladies na tukafikisha hii maneno hapa, na most of them ni wafanyikazi wa nyumba, mimi ninawashukuru. Na wakati unaenda kufika hata tutapata msaada, kwa sababu unasaidiwa kulingana na ile uko nayo.
Yes.
Huwezi saidiwa tu from nothing.
Yes.
Ambia mtu niko na hii na nataka kufika hapa, na ataona kwa vile ulikuwa na bidii atakusaidia.
Yes.
So hata sisi we are looking forward tukutane na hao watu, hata kama ni wanasiasa watu promote, tujenge flat kubwa.
Ni ukweli, mlianza which year?
Yes.
Mlikuja pamoja which year? When did Bunyore Girls begin? Ladies.
This is the fourth year. Yeah, this is the fourth year.
You're how many members?
We started like 34 members, lakini unajua kuna ule anafika mara anaenda nyumbani kabisa, meaning kazi imeisha.
Yes.
Huwa tunarudisha shares zake, but for now huwa haturudishi, tunanunua.
Okay.
Hatutaki akaunti irudi chini. So tukinunua tunamrudishia zake, tuseme alikuwa na tuseme 30,000, mwenye ananunua 10, mwenye ananunua 5, mwenye ananunua 2. So tukirudisha hizo pesa tunampea na sisi tunaendelea.
Okay.
So for now we are 30 members.
You're 30.
Yes.
What's your contribution per month?
2,000.
Wow. Mmejaribu sana.
2,000 per member.
Juu unajua mkiwa 30, 2000 per member hiyo ni 60,000.
Ya, hata ingawa corona ilileta shida, most of the members wakakosa kazi, lakini last year hata hatukuwa tuna meet, but watu walikuwa, nilipeana account number, so ulikuwa unapeleka una bank, unaweka receipt kwa WhatsApp. Tuko na WhatsApp group yetu, tunajua fulani amelipa, na wale wenye hawakufanikiwa tuna hope corona itaenda kabisa na tuendelee from there.
Na nikuulize Margaret, hii kucoordinate hii group umekuwa ukiweza kufanya bado ukiwa kwa hii kazi ya nyumba?
Yes. Nimekuwa nikifanya katika nikiwa hii kazi kwa sababu si off niko naye, and we only meet once per month, Sunday ya tatu, na ni saa 8 after church.
Yes.
So wakati wa kwanza tulikuwa tunatembea house to house ili tujue mahali member anakaa. After that tukamaliza nyumba zote, tukaenda sasa tunaendanga kunakomboa ka hall, tunakuwa pale.
Ukienda off, wewe uko na nyumba yako ambayo bado unaendelea kulipa rent huku tu Nairobi.
Niko na nyumba yangu. Yes, niko na nyumba yangu.
Oh, kwa hivyo
Kawangware.
oh, na huko ndio mtoto wako yuko, so unaenda mnapatana na mnatembea na mnafanya chenye mnataka.
Yuko ndio mtoto wangu yuko. Yes.
Wow, that's very interesting. So you pay shopping for that house and you also
Ni nyumba tu kama kawaida ingine. Juu sometimes kazi inaweza kuishia ghafla.
Yes.
Mi na hii uzee wangu niende kulala kwa kiti ya mtu.
I know.
Nakuja tu kwa nyumba yangu.
Employer wako ashaitembea kwako?
Nani?
Employer wako?
Ule wa kwanza.
Hey.
Unajua wazungu wanapenda kutembea huko vijiji.
Eh, eh.
Ule wa kwanza alikuwa anakuja, tunapika ugali na sukuma. Walikuwa wanapenda sukuma. Akitoka hapo nje apate labda kuna huyu mtu wa Kemol anabeba watoto, analipia watoto wote wabebwe. So huyu alikuwa anakuja, lakini naye alienda haraka, alikuwa na ready hata kutembea Western.
Nikuulize, ni kitu gani pengine ushaipewa as a gift na hawa wazungu yenye utaishi kukumbuka?
Tuko na vitu mingi sana. Ukikuja kwa nyumba yangu kama mtu, mi mfanyakazi wa nyumba, utapata kitu ndani expensive yenye unashindwa huyu alitoa wapi pesa akanunua hii. Kitu ya kwanza yenye niko nayo kwa maana ya nyumba yangu ni kuka. Ule mzungu alienda wakati wanataka kuuza vitu kwa mtandao, aliniambia ninataka kuuza hizi vitu zote lakini uchague kitu moja yenye unataka.
Yes. Yes.
Kitu ingine pia nilikuwa nimesahau yenye inakujia hapo, aliwahi nipea loan nikanunua plot. Apart from hii shamba yenye nimenunua saa hii, niko na plot kwetu ya barabara.
Ah, yes. Alikupea loan ukanunua?
Alinipea loan na ule alikuwa akuuliza unataka loan? So nikachukua loan.
Guy, it was at how much?
Wakati huo ilikuwa 250 by 50.
Wow.
So sikuwahi jenga juu I was planning nikuje nijenga nyumba za kama ka flat. Na kabla nifika hapo nikapata shamba Kitale. So nikaenda nikanunua huko nikajenga nyumba ya kuishi na stili kwa barabara.
Yes.
So I'm planning to sell this one ndio tena nijenge pande ile.
Yes. What's the value of that one as of now?
For now, hata wateja wengi wameniita sana, lakini natakanga 600 mwisho na nilinunua na 170. Oh, wasisikie mahali wako.
Wow. Margaret, you're so ambitious. Oh my.
So huwa na
All this umeweza kufanya hivi na hivi kwa hii pesa unapata kwa nyumba.
kazi ya nyumba. Kazi ya nyumba. Usiingie kazi ya nyumba kujionyesha sana, kuvaa mzuri kila kitu. Naweza nunua nguo moja once per year mzuri yenye nikienda nayo mahali wanaona niko na mingi. So hiyo kingine fanyia kitu because for now I'm 50 years nakaribia kuretire. Nisipotengeneza mahali pa kwenda sitatamani kwenda nyumbani.
Yes. So your dream ni kujenga flats hapo.
Ni kujenga. Yeah.
At least ukirudi Kitale, wewe mwisho wa mwezi ni kuokota rent.
Na hata si hiyo peke yake, also I'm paying nini some money kidogo kidogo ya kununua nyumba hapa Nairobi.
May God hear your prayers. Ate, ebu tupeleke hapo polepole tusikie.
Hiyo nikisema
Kuja kuja polepole.
kuna mtu ameniuzia mahali nyumba na akanikubali nilipe pole pole.
Nyumba iko tu huku Nairobi.
Iko tu huku Nairobi.
Oh, I know you didn't want to tell us the range of the house, but what size of a house?
2 bedroom.
Wow. You pay with a period of how long?
It's like 3 years na ni 800.
Oh my God.
So nikimaliza nipate hizo nini, huyo ndio nitajua huyu ndio bwana nimewacha Nairobi, wakinitumia pesa nikiwa nyumbani.
That is awesome.
Sitaenda nyumbani nikufe njaa, nitakufa siku imefika.
Lakini sio njaa. Oh my.
Njaa hiyo najipanga zaidi. Tena huko ni mahali ya mahindi.
Margaret, tell us what's your motivation? Nini hii inakusukuma hivyo kufanya vitu mingi na mzuri hivyo? Like investments for your future and your children.
Ninataka watu waamini ya kwamba kazi ya nyumba ni kazi kama zingine. Pesa zetu si nyeusi na zao ni nyeupe. Sasa ile kitu wanafanya hata sisi tufanye. Kuna mtu alikuwa anadharau kazi ya nyumba, lakini korona imewachapa. Alikuwa anaamini mzee wangu anafanya mahali. Amesema hata mimi nisiende kuoshea watu nguo. Wakati huo alifika mahali wanaanza kuuliza hata huko unaendanga kuna kazi? Ambia saa hii hakuna kazi, kumenyamaza. So ile kitu ilinisukuma, si kutaka hii kazi idharauliwe. Nilitaka hii kazi ichukuliwe kama kazi kama ingine.
Yes.
So long as unakuwa paid, kwa nini usijipange kama ule mwingine?
Yes. Yes.
Na unajua sisi tunakuanga simple. Kama mi unasikia nafanya kazi na uniform. Hii nguo yangu moja itakaa mpya kwa miaka. Juu navaanga once in a blue moon.
And it's very beautiful. Yeah.
Once in a blue moon.
Na ule mtu wa ofisi, kiatu, kibeti, nywele, kila month anafaa atengeneze. So hata sisi tukijipanga tunaweza endelea kuliko hao.
Yes. Ni ukweli kwa sababu unaweza kupanga pesa yako vizuri juu pahali huko si ati unanunua chakula kila wakati.
Alafu naishi kazini, siingii matatu every morning, every evening.
Yes. Yes. Ni weekend tu time yenye umeenda.
So hiyo fare ifanye kazi ingine.
Hey, Margaret. Wow, that is really nice of you. Saizi tukuje sasa kwa huu mwaka, for one year sasa umekuwa kwa mzungu mwingine, unafanya kazi huko. What's your work? What's the definition of your work or description of your work?
Mostly nikichukuliwa pale ilikuwa kwa kazi ya mtoto. So ikawa cleaning the house ni saa ile mtoto amelala or ameenda shule na kukua na kusukuma. But for now wamepata mtoto mwingine, so mpangilio kama inaweza badilika, either mi nitasimama na watoto alafu watafute mwingine. Lakini hiyo yote sisi hatuambiangi bosi hivyo.
Oh.
Walisema Kaden aliambia mdosi hii mti na mwaka matawi, mdosi akakata mti. Kesho yake akapatikana amekaa, akaulizwa kwa nini umekaa, hakuna kazi. Sasa akawa amejiharibia. So we don't command them.
Yes.
We just listen. Hata akisema, hata na hao watoto wangu wawili, si tutaangalia tu juu mmoja atakuwa ameenda shule na huyu kwa nyumba, utafanya kazi ingine saa ile umepata nafasi. Juu wanasemanga mtoto mbele.
Yes. Yes. Kwa hivyo kwao ni rahisi tu, wanaweza ajiri watu wawili, wewe kuchunga watoto, huyu mwingine afanye cleaning.
Yes, mostly wanakuanga hivyo.
Wow. So how has it been with this family now?
It has been good. Yeah, they are younger than me. So we respect each other because kisheria kazi, hata kama mdosi wako ni mdogo, unafaa umheshimu, ni mdosi.
Yes.
So tunaheshimiana vizuri, tunafanya kazi poa.
Saa hizi umeniambia uko off ama leave.
Ni kama leave juu ni kama miezi 5 sijaenda kazi. Juu walisafiri na hawajarudi.
Na hiyo time wamesafiri bado wapata mshahara
Napata mshahara according to the contract.
every month?
Yes. Juu kama wangeniachilia ingebidi nitafute kazi. Na nikitafuta kazi kuna ile kitu waliona ndani yangu.
Yes.
So wakaona wa maintain mimi mpaka saa ile watarudi. Saa hii wametuma message, yeah, hata video call tunafanya.
Mna communicate na wao?
Wametuma message wamesema wanakuja January.
Kuna mwenye uliniambia kwamba akiwa kwa airport alikutumia message tamu sana.
Ni huyo.
Uko na hiyo message? Na kwa nini alikutumia? Hebu tueleze hiyo ka story kidogo.
Nakwambia saa ile sometimes kazi inaweza kuwa ngumu, lakini we jaribu your best, you work hard. So hata hao walikuwa wanajua kazi yao ni ngumu. Siwezi mention ile part sana ilikuwa inaonyesha ikuwe ngumu, lakini yeah, nikaitoboa, nikaiweza.
Yeah. I understand because it's personal. Yeah.
So wakafurahia. Alafu saa hii maisha yenye tunaishi, compound yote ni cameras. So usisahau fanya kitu mbaya.
Eh.
That's why mimi kama mlezi wa watoto, yani nani, natakanga tu kuwa perfect, kamera ikue isikue. Yeah, nataka nikuwe tu na huyu mtoto sawa.
So they were very impressed with what you have done for them for the period you've been together.
Yes. Yeah, wakatuma message mzuri sana, walipenda kazi yangu, wamenipenda, na wamefurahi.
Ulifurahi sana.
Juu mtoto mpaka saa hii tukiongea tu, saa ile anakuja tu kwa video, Margaret, Margaret, anasema Margaret home.
Ah, we lazima.
Anajua tu niko huko.
Ehe. Huyu mtoto wako mdogo ako 9 years old, eh?
Yes.
Kwa hivyo ulimpata bado ukiwa kwa kazi?
By the way, vile umesikia nikisema, hii kazi inafanywanga na mostly watu wenye wameshindwa na ndoa.
Mm. Mm. Mm.
So niliingizwa kwa ndoa kwa ajili ya kupata mimba ya mapema na sikuweza hiyo maisha. So nilikuja hapa niliamua nifanye kazi.
Mm.
Sikutaka maneno ya kuolewa tena.
Yes. Mm.
But sometimes inakuja inafika mahali.
Mm.
Huyu msichana wangu mdogo akiwa form 4, nikawa nimepata bwana, tumekaa naye, amenitolea mahari, amenijengea mpaka permanent house, that's a second husband.
Mm. Mm. Mhm. Mhm.
Na ikafika mahali tukaambiana tutazaa mtoto. Nikizaa huyu, ule alikuwa form 4.
Mhm.
So bahati mbaya ama mpango ya shetani, nilizaa mtoto akiwa 3 months, bado niko maternity leave, ni Christmas, nilimzaa mtoto mwezi wa 9.
Mhm.
Akitaka kusafiri kwenda nyumbani akapata accident na akakufa on the spot.
Oh, yo, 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 pole.
So that's why mtoto, wale bosses nilikuwa nao wanamtreat kama mtoto wao, juu nilikuwa kwao, nimeenda maternity sijarudi na nimepata shida na ni mzee walikuwa wanajua.
Mhm. Mhm.
So ninawashukuru sana juu
Na walikuwa nakulipa bado ukiwa maternity leave?
nalipwa vizuri, na hata wakaniambia watanisaidia kulipa maternity
Wow. Ni wale tu wa 10 years?
kwa 10 years.
Hey, that was your best family.
Na mpaka saa hii ninawashukuru juu bado wanashughulikia huyu mtoto kishule.
Bado wanalipia mtoto wako shule hata wakiwa wametravel already?
Yes. Yes. Wako UK lakini wanalipa.
So you still keep communication with them?
So hii kazi ya nyumba iko na kazi mingi, mambo mengi. So nilikuwa nakwambia kitu yenye iko kwa nyumba yangu ni ile cooker yenye ule mdosi aliniambia nichague kwa zile vitu, na nilipoichagua nikamwambia, "Umesahau niko na loan na abruptly umetangaza unaenda." Akaniambia, "Uchague chenye unataka." So mi napikanga kwa cooker ya maana Ariston, nilinunuanga 60,000.
Oh my God.
Na akaniambia, "Loan yako nimecancel." So hizo ndio advantages tunapatanga kwa hizi kazi.
Ikanini hivyo? Ulikuwa umelipa miezi ngapi?
Nilikuwa nimelipa lipa, nimebakisha 80. Na imagine mtu akicancel 80 na hapa na
Ulikuwa unalipa na monthly installments?
kwanza huko alikuwa ananitafutia hata overtime kwa nyumba zingine ya babysitting. Ambia nani wangu anajua hata kulalisha wale watoto hawezi lala. So ukitaka kwenda out usiku niulize kama mi siendi, nitakuambia. So overtimes ndio zilikuwa ninalipa loan, haikuwa inatouch hata mshahara wangu.
Wow.
Juu unaweza pata overtime uko na 10,000. That's apart from your salary. Sasa hata ukilipa loan hausikii kama umekwazwa mahali.
Yes. Because you still have your salary. Wewe ni mjanja pia.
So kuna wale wanaturuhusu kufanya overtime. Huyu alikuwa mfani, alikuwa mtu poa sana. Alisema hataki kuniwacha vile alinipata. Wakati huo tulikuwa tunauza airtime, wakati wa modem nilikuwanga nauza airtime zile za 1000 na 1000, na anasema mtu anataka airtime akuje kwangu. So hata mlango ikigongwa huogopi. So nilikuwanga nauza, niko kwake na nauza overtime. Na unajua mzungu atakujia 4000, 3000 wakati wa modem, na ilikuwa inakula wifi ilikuwa ijakuja.
Yes.
So kuna advantages mingi kwa kazi ya nyumba, nayo hizo asikuji tu hivi from nowhere.
Yes. Yes.
Uvumilivu, heshima, respect na kuongea ukweli.
That's the secret now. Yes.
Yeah. Kama kitu ni mbaya, sema tu ni mbaya because imehappenia wewe, inaweza happen hata kwake.
So Margaret, kabla tumalize, unaweza define aje kazi ya nyumba? Kuna wengi pengine wameidharau, kuna wengi wanaona hii kazi ni ya wenye hawakupata kusoma ndio maana wameajiriwa, but kuna wenye wanajua this is a gold mine, eh? There are those people I've hosted in the same show, wako Saudi, wengine wako Qatar na wamejisaidia sana. Pengine hawakuwahi fikiria, kuna maybe viewer hajui ya kwamba kuna wenye hapa in the country who do well as much, eh? Kuna wenye bado wako huku domestically employed na bado hii kazi imewasaidia sana. And I don't know, I haven't heard of someone mwenye ameruhusiwa pia ati mpaka unaenda hizo off zote pamoja, una drive gari ya mdosi na uko tu sawa. Like we haven't heard of those favors, yeah? So how would you define this kind of work?
Nafikiri maisha imebadilika. Saa hii kazi haichukuliwi tu vile watu walikuwa na idharau kitambo. In fact, kama mahali mi nimezaliwa, wakati nilikuwa bado niko mdogo mdogo, mtu mwenye alikuwa amekuja kufanya kazi Nairobi hawakuwa anasema amekuja kufanya kazi, walikuwa wamesema amekuja umalaya.
Yes.
Yeah. So wakati mi nilikuja, nikajua ukikuja kazi utafanya tu kazi na ikusaidie na ufike mahali nimefika.
Yes.
Sa ile kitu mi nitaambia watu, hata hawa bosses wetu wanafaa wabadilike. Kama we ulikuwa mtu mbaya kwa mfanyikazi wako, ujue mali yako kwa nyumba, watoto wako ambao ni most expensive things kuliko kitu ingine, wako kwa huyu mkono.
Yes.
Bila mimi kukua kwa nyumba yangu, madam, hautaenda kazi yako. Utapata kazi shida mingi, especially ukiwa na mtoto. So wazazi wengine walikuanga wabaya, lakini the moment wanapata watoto wanajua, he, hapa lazima niongee vizuri, otherwise unaweza hata we mwenyewe kufutwa kazini kwako juu unataka uende, house girl alikuwa ingie morning, hajakuja. Unatafuta nazo njia zinafunga, haukutani na mtu yote ako na mtu wa kufanya kazi.
Kai.
So hapo ndio mahali imefika, tunafanya kazi na contract whereby una sign na kuna notice. Yeah, hata akinikataa still atanilipa notice. Sasa hapo imebadilisha maneno na imefanya hii kazi kukua kama kazi zingine.
Hebu niambie aje, kwa sababu hata hapo awali ushaiajiriwa kwa nyumba zingine hapa na pale zenye tulikuwa tumeanzia pale tulianzia hii story.
Tuambie nini sana sana hukwaruza roho ya domestic worker? Nini hukwaruza mtu sana hadi unasema mimi asubuhi sitaki kujua kama unaenda mkutano, sitaki kujua kama you're catching the next flight, I don't care, I'm leaving immediately. What makes you feel like that? For domestic workers, speak on their behalf.
Kitu ya kwanza ni kukosa discipline na training. Hapo ndio mtu hupata discipline, kwa sababu jifikiria, hata kama ni wewe, huyu mama ako na mtoto na ako na safari na ni ya kikazi na ni lazima aende, alafu unamstua asubuhi unamwambia mi sitaki kazi yako. So vitu kama hizo nilipitia wakati nilikuwa ninaanza hii kazi ya nyumba. Hapo ndio college imenisaidia kabisa, juu imenibadilishia maisha. Nimejua right zangu na pia mimi nafaa nijali mdosi wangu, na ikizidi kuna hata ile step ingine unachukua kurudi mpaka kwa mkubwa wako akusaidie maoni. Kama mimi niko in touch kabisa na huyu mdosi wangu ambaye ndiye amenisaidia sana, nikiwa hata na kitu namuuliza hapa kumefika hivi, hata saa ya kusaini contract naipiganga, namtumia, namwambia hebu nisaidie hapa kabla nisaini, ni complain wapi na niwache wapi.
Na kuna na vitu zenye pengine ni chungu mtu anaweza fanyiwa kwa nyumba, hii unasema ndio usaidie employer. Ni vitu gani pengine employer anafanya ambacho inaweza fanya employee wake afeel I'm not in the right place?
Kuna hii vitu ndogo ndogo zenye mi sahii naita ndogo ndogo, but that time nilikuwa naichukulia wakati ule mi what I mind ni salary yangu, unaona.
Yeah, wewe unaziona ndogo. You want to go ahead, eh?
Lakini ukisema hutanipea chakula, nitajicalculate nijinunulie chakula juu because ninalipwa. Lakini wakati ule tuseme umetoa msichana kutoka ushago, umemfungia, haendi off, akutani na watu wake, afanyi nini. Alafu kwa ile nyumba nimewahi fanyia chai yako ni turungi. Hiyo kitu ya kwanza inafanyanga mfanyikazi atakuwa mwizi, atakunywa maziwa ya mtoto for true kwa sababu anatamani.
Yes.
Tumezaliwa ushago, tuko maskini, but labda mlikuwa mnakamua ng'ombe, hakuna siku ulikuwa unakunywa turungi.
Yes.
Hapa umekuja umetengwa, unakunywa turungi. Wakikula nyama, wewe unakula sukuma, unaona?
Yes.
So hapo kuna wizi ingine hawa nani sawafanyangi kwa kupenda.
Yes.
Saida umemnyima na utaenda kazi, unataka watoto wakule nyama na yeye atakula sukuma.
Yes.
Inawezekana?
Haiwezekani, ataikula tu.
Kuna mwingine alinichekesha akaniambia mdozi wangu anawachanga watoto wake ni wawili, anaacha ndizi mbili. Sasa ile kitu mi nafanya, nachukua ndizi moja nakatanisha watoto na nakula mzima.
Mi nakula ingine.
Sasa nani ameenda loss?
Ni watoto na ungeacha tatu tu vizuri.
Kitu wa mama wadosi wanafaa wajifunze, ukiwa na watoto set ule mtu free. Nakwambia hata hii maji ikiwekwa hapa uambiwe ukunywenge, utakuwa na time ya kuikunywa, lakini ukinyimwa unanyemelea tu, ngoja atoke nikunywe, ngoja atoke nikunywe. Lakini mimi mahali nimefika saa hii, vitu ndogo ndogo kama hizo siko. Hata kuna wakati tukujanga tuna discuss na mkubwa wetu, ai, unapika tu kuku na wewe ni Mluya na unaambiwa kuku ni yangu na watoto wangu. Anatuambia si unapata mshahara, jipeleke town. Nikajua kukula kuku ya 500 yenye inasunguka hiyo.
Hivi.
So unapata maisha iko free, sitakula kila siku, labda niko kwa ka merry go round.
Yes.
Sasa ile napata hizo pesa once, naenda nakulako kakuku, najisikia mi pia naweza. So
Saizi unaweza ajiriwa pahali bila contract.
siwezi bila contract, siwezi. Juu sasa utaamka siku moja umekasirika na mimi uniambie toka na sijajipanga.
Yes. Yes.
So afadhali contract iko na msimamo wake.
Yes. Inakupea your period of when you should quit.
Yes.
Pia boss wako anakona period yenye anaweza kuambia toka.
Hata contract mostly mna signing ile tuseme one year mna renew, one year mna renew. So kitu ikifanyika katikati hapo, tuseme anastuliwa anaenda na umefanya only 6 months, anafaa akulipe mshahara ya mwaka mzima.
When do you hope to retire from this job as we close?
Kuna miradi niko nazo, so ninajaribu sikiisha nisiretire tena nianze kukosa pesa juu huwezi jenga kama uko nyumbani. Unafaa ujenge kutoka kwa salary, na hiyo salary sometimes unaingia kwa ma merry go round, unapata pesa mingi safari moja. In fact mi nikifanya kazi mahali siutisangi loan apart from ule alikuwa ananipea mwenyewe. Ile kitu nafanya naingianga merry go rounds.
Okay, uko kwa how many merry-go-rounds? One.
Niko kwa tatu, of which is na cost 20,000 merry go round peke yake, 20,000 per month.
Au uko kwa tatu? Eh? Zina kucost 20,000 per month. Wa? Na wewe ukipata unapata kitu mzito.
So that saa tuseme natakanga sikuje different times. Tuseme Kuna ile ya 10K na ni watu 10, that's 100.
Yes.
So ya 100 nikipewa, kama nimeplan kwenda kufanya kitu kwa huko kwangu, ninajua hii kitu ni material nitanunua niweke hapo, alafu kazi baada ingine ikikuja.
Baadaye ikikuja. Wow.
Hivyo.
Margaret, umenisomesha pia. Si hii inaitangwa kirathi. Kwa Kikuyu kirathi is a classroom.
Ni class.
Yes. So Margaret, what's your closing word? Eh? Saa hizi Center for Domestic Training.
Training and development. Yeah.
Yes, right now bado najua wako kule Githurai. Right now it's East African Institute of Home Care Management. Bado wanaendelea kufunza wasichana kazi.
Yes.
Either unataka uwe huku employed domestically ama unataka kwenda nje, hiyo training yote na watu wanafunzwa rights zao, si ndio? So namba yao tutapeana. They are training people. You see, Margaret is one that kind of person who received the training. Sahii anajua rights zake. Alikuwa ameniambia hivi, mimi ni hot cake. Like anajielewa.
Sijawahi kosa kazi, that's what I mean.
You know? I know. It means like hata if you gamble with me, I still get something because you know your value and your worth. That is what it all means.
Yes.
Yeah. So Margaret, unaweza malizia hapa, lakini hujatuambia changamoto kama wewe umekutana nazo.
Changamoto
Umetuambia hizo za kule mwanzo. Siku hizi unapatana nazo?
hasiwezi kosa, lakini nimekuambia nimezichukulia light.
But umeziita ndogo ndogo. Yes.
Yeah, kulingana tena kuna kitu yenye unaangalia, hii pesa nikawacha hii kazi nitazipata wapi?
Because your focus is huko. I know.
So ukiangalia pale na unaangalia uko na miradi unafaa uendeleshe, unasema hii nitaikanyagia tu.
Yes. And as long as you've spoken about it, inaendelea.
Na unaisha. Yes. Na unasikia uko relieved, hata usikii kama kuna kikwazo. Alafu kuna kitu ingine inasumbuanga nannies, kwenda ukiongea maneno ya kazi kwako kwa wengine.
Yes.
Unajua kuna mwingine atakwambia hiyo kazi yako ni mingi sana, hufai kulipwa hivi.
Yes.
The moment unaacha ile kazi hata kupeleka, ama kesho utapata ni ameleta mtu wake pale.
Oh my.
So kitu yenye sifanyi, siambiangi mtu mshahara wangu na siambiangi mtu shida za kazini kwangu.
Yes.
Hiyo yote mi ni struggle nazo, nimalizane nazo mi mwenyewe, na watazidi kuona ninakaa kama niko sawa.
Yes. Yes. Juu ukienda ukiongea inakuongeza more troubles than.
Yeah, juu ai, kwa nini anafanya hivyo? Alafu unaanza kufikiria, kwa hivyo huyu mtu ananifanyia ni mbaya.
Yes. Jioni nikikuja hata huniongeleshi.
So keep them like secrets to yourself.
Yes.
Hiyo itasaidia pia.
Wow.
So watu wataishi kutamani, ningependa nikuwe kama Margaret. Hawajui uko na tu challenges twako tudogo.
Yes. Lakini unazinyamazia. Hiyo mshahara yako nisha imagine how much, lakini hata kama hutaki kutuambia, you told us it's equal to an office lady. I know.
Haya, si vizuri kusema.
Tena mtu mwenye chama tu inamcost 20,000. Wewe unafikiria ana earn pesa ngapi?
Naweza kukulanga tu sukuma, bora mi nikuwe salama na nilipe rent, nikuwe salama. Lakini yale nataka makubwa niweke nitoke kwa chama.
Yes. I know. Wow. Thank you so much, Margaret. Is there something I didn't ask you in this interview that you felt ungetaka kusema?
Nafikiri tumeongea mengi. Kwa ule mtu yote anatafuta kazi na anataka kufanya kazi kama kazi kama zingine, akuje atrain. Ukifanya kazi kama umetrain, uko na certificate yako. Juu hata mimi nikiwa kama maid nimefanya training zingine tofauti. That's why ninaendesha gari, nilifanya tu training nikiwa kwa umaid. So nikaongeza upishi nikiwa tu kwa umaid.
Yes.
So mtu yoyote unataka kufanya kazi, unatafuta kazi, kuja utrain vile teacher anaendanga teaching college. Kuja hapa ufanye kazi ya nyumba na uende steps na steps, utajua utamu wa hii kazi.
Wow. Margaret, I'm so grateful. Utaitikia kupeana namba yako ama utasumbuliwa sana?
Sina shida mimi.
Okay. I'm sure kuna mtu anaweza taka kuinteract na wewe. Pengine,
Hata kuna wale wanaweza kuwa kwa Kawangware wanakuja kunipigia.
si ndio? Hata inaweza kuwa kuna mtu ako na hiyo training anataka kuajiriwa pahali na unaweza kuwa ukijua, ufungulie mtu mlango ingine pia, unajua? Na pia unaweza advise mtu this is what is required here and there.
Juu sahii college yetu imekuwa kubwa, hata kama unataka upishi peke yake utafanya hiyo peke yake, ukitaka nini utafanya hiyo yenye utataka.
Yeah.
Si wakati wetu ilikuwanga combined tu, lakini hata hiyo ikiwa combined tumepanda na tumefika mahali.
Yes.
So ule mtu anataka kusikia mengi kutoka kwangu, juu hata nitakwambia uvumilivu, nitakwambia wachana na hii, fanya hii. Keep a secrets ya maneno yako ya shida zako, juu hata ukiambia mtu hata kusaidia.
Yes.
Nipeane namba.
Yes, patiana namba kwa hii screen. Salimia pia Wafula anyway.
Ati Wafula.
Patiana namba.
Nasalimia watu wote wa Kawangware, Kawangware Coast PAG na watu wote wa Bunyore, Ebsirat El Congo.
Ehe. Ehe. Mhm.
Namba yangu na Bunyore ladies wote.
Na Bunyore ladies wasalimie. Ehe. Ulisema Bunyore ladies mnataka at least mrushiwe pia nyika kitu mko na yenu, mnataka muongezewe.
Tunataka kupitia kwa nyinyi mtu connect.
Mhm.
Kuna miradi huku nje, kuna hata pesa huku nje, but kama huna mtu wa kukushika mkono hauwezi sifikia.
Mhm. Mhm. Mhm.
So kupitia kwa wewe, I know unakutana na wengi.
Ni kweli.
Na sipendi siasa, siwezi enda mahali kama vile kumeenda huko, siwezi wezana na hiyo mbio, but ukiniita mahali nitakuja na officials, nitakuja na certificate tuko nayo, tuko recognized, unaona.
Mm. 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 Yes. Good. Mhm. Mhm.
So namba yangu ni 0713 90 91 94.
Mhm. Wow. It's a very simple one. Repeat.
Yeah, even my mtoto wangu anaijuanga kwa kichwa.
Uh-huh. Uh-huh.
0713 90 91 94.
Mhm. Mhm.
Yes.
Thank you so much, Margaret.
Kenya ya umoja.
Mhm.
Saa hii tunaongea Kikuyu, tunaongea Kiswahili na Kizungu, hakuna upakuzi.
Yote pamoja. Ni ukweli. Margaret, I'm so grateful. I'm so inspired by you. To be sincere, I would look up on you for the many things you have done for yourself. And I believe it's very important to know that what we are getting is not what really matters, but what we are doing with it. Yeah? Because what you're getting, you've multiplied it by many ways. Chenye unafanya huko nje. Tumeshukuru sana. I'm truly sure many have been inspired. With all my heart, I truly love the ladies wenye wanafanya kazi kwa nyumba. Iwe ni hapa nchini ama ni nje. I truly like them. I pray for them. I wish them all the best. And many times I say, Mungu awasaidie hiyo pesa yao pia. You know, there are many who have come from the Middle East. Wakikuja hapo unapata pesa yako yote. Hiyo sweat yote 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 kuna mtu amekula.
Ulikuwa unatuma kwa parent naye akakula yote, ndio wanafika hapa wanajinyonga.
Yes. Yote. Ukapigiwa picha ati shamba iko hapa lakini yote hakuna kitu kama hiyo. You'd imagine how painful that is. Yeah, so that's why I wish them all the best. I pray that hata wao pesa yenye wanashika kwa mikono yao iwe multiplied in very many ways. Now may God give you also the wisdom to invest and the wisdom to make wealth, which is very important. So thank you, Margaret, for visiting our show today. Mi nataka tupatane nawe siku ingine ndio pia utueleze zaidi. Nataka hata nipatane na wao Bunyore ladies.
Yeah, bado niko off this month yote.
No, bado ka off bado akajaisha. Sa Januari nao ni kuchapa kazi. Thank you.
Nimeingoja sana, nimepumzika ya kutosha.
Thank you so so much. Na pia utembee Brico Homes, tuko na mashamba, ndio huo unasikia nikitaja hapa.
Najua hizo zinakuanga na haraka sana. Ununue na ujenge immediately.
Za Brico hata ujenge ukae hapo miaka, shamba bado ni yako.
Okay, tutajua hiyo maneno pia.
Asante.
Yeah.
Thank you so much, Margaret. I'm very happy today for having hosted a lady who is telling us about how much you can make from where you are, the far that you can go by believing in yourself, trusting in God. I'm truly grateful, and I know even for you, you're inspired by our show today. Nimeshukuru sana kwa Margaret, na mi nataka juu hii ni kirathi, wewe jua ni lesson gani umesoma kwa kirathi ya leo. Mimi kuna yenye nimesoma about multiplication and knowing where to place your money. I'm very happy for the guest that we had today. She has given her number just in case you need to talk to her, you need to get inspired more, you need to meet her, ndio hiyo namba yake amepeana, na pia tutaiweka hapo kwa screen yetu. Thank you so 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 much. Remember Brico Homes, tuna mĩgũnda kũrĩa mwena wa Juja, Masto, 50 by 100 going for 1.3 million Kenya shillings, that is cash price. But if you don't have that money, remember you can do your installments in a period of 9 months. That is allowed for you to do that. Just give a deposit of 100,000 Kenya shillings. Number 2, tuko na shamba kule Juja Farm, 40 by 80, 40 by 80 zinaenda na bei ya 600,000 Kenya shillings. Unapewa period ya 6 months kumaliza kulipa. Koguo uka nigetha tuigithie turi hamwe. Maundu macio mothe ni mabacĩrĩre, ndũrerwo ũrĩhe hi na hi, nĩũrahe ihinda rĩa mĩeri 9, gũkũ kũngĩ nakuo ũkahe ihinda rĩa mĩeri 6. Ririkana nĩ tũkoragwo na hĩndĩ ya site visit Wednesdays and Saturdays, hĩndĩ ciothe no tũgũtware nĩgetha ũkorwo ũkĩona mĩgũnda ĩno. Na nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria, ĩtĩkĩra kũhũrĩra Pauline wa Brico Homes.
Kũhĩtũkĩra 0721 077 077. Ningĩ no ũkorwo ũkĩhũrĩra kũhĩtũkĩra namba yakwa, nĩyo 0722 919062. Ũngĩkorwo na rũgano nawe ũngĩenda gũshare haha, twĩkĩranagei muoyo nĩgetha tũgathoma tũmaũndũ na nĩgetha o mũndũ o mũndũ agakorwo agĩthoma kaũndũ karĩa gakũmũguna mũtũrĩre-inĩ. We ũngĩenda gũkorwo ũgĩthoma kothi itiganĩte, East African Institute of Home Care Management kwĩna kothi cia kũruga, cia kũmenyerera ciana, cia ũrĩa nyũmba ĩthambagio, ũrĩa nguo ihũragwo, kũmenyerera arwaru arĩa marĩ mĩciĩ. Thukuru ĩyo ĩrĩ kũrĩa mwena wa Githurai 45 na mathomithanagia kothi ici nĩgetha we ũngĩenda kũruta wĩra wa nyũmba gũkũ bũrũri-inĩ kana ũngĩenda gũthiĩ nja wa bũrũri, ũgakorwo wĩ experienced nĩgetha ũkahota kũruta wĩra waku wega, ũkamenya ihoto ciaku, ũkonio contract ũrĩa ĩkoragwo ĩhana, ĩrauga atĩa, ĩngĩkinya gũkua nĩ makinya marĩkũ wagĩrĩire kuoya. Maũndũ maya mothe ũgũthomithio thĩinĩ wa cukuru ĩyo, na namba ĩyo onayo nĩ tũgũkorwo tũkĩmĩheana hau screen-inĩ yaku. Thank you so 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 much. Let's continue liking, sharing, viewing and subscribing. I love you so much, na ndindaga ngĩkwĩra atĩ wĩ wa mwanya na wĩ wa bata na nĩ ngwendete. Rĩtwa rĩakwa nĩ Carol Kinyugo Mwaura.